Kuna taarifa moja nilijibu kidogo wakati nilipokuwa nazungumza kule YouTube, nilipokuwa live kwenye ile post ambayo iko YouTube. Mmoja ya watu waliniuliza kuhusu Wayemen kweli walishambulia ndege ya Marekani. Ya taarifa hii, Marekani wao wanasema US Army says two Navy pilot shot down over Red Sea in friendly fire. Friendly fire. Mnaikumbuka ile neno friendly fire lilikuwa linatumika zaidi wapi? Limetumika sana Gaza. Israeli walivyokuwa wakitoa taarifa wanasema friendly fire. Unajua namba ya friendly fire ndani ya Gaza ilifika juu ya 150 wanajeshi wa Israeli waliokufa kwa kile kitu kinaitwa friendly fire. Yani friendly fire, yani mnapigana kwa bahati mbaya, yani kuwa haujakusudia, yani wewe una bunduki na mwenzako ana bunduki, ghafla ile friendly fire ilikuwa inamaanisha kuwa maybe askari wanakuwa kwenye ulevi, wamechanganyikiwa, wameshindwa kumtambua adui, ghafla akajikuta amemfyatulia risasi mwenzake, au kwa namna yoyote ile inaitwa friendly fire. Lakini hebu fikiria kuwa how friendly fire inaua mpaka askari 150, walikuwa ni kati ya 158. Ripoti inaonyesha kuwa ambao walikuwa wameuana kwa staili ya friendly fire. Yani ndio maana niliwaambia last week kuwa hata shambulizi litokee ndani ya Israeli, yani kikitokea kifo kitadhibitiwa kistajwe nje kabisa, kwa sababu wao wanaamini kifo ni kushindwa, hawawezi wakakitaja. Kumbuka mashambulizi yale ya Iran, walikubali kuripoti kifo kwa sababu kile kifo hakikutoka kwenye eneo lao, kiliripotiwa West Bank baada ya ile intercept ya lile kombora, kile chuma chake kilienda kikamgonga mtu akafariki, ndio wakakubali wakasema moja. Yani hawajawahi kukiri kuwa lolote hata moja limeua mtu, kwa sababu wanaamini kufa ni kushindwa. Kumbuka kwenye utetezi wa Netanyahu wakati anavishambulia vyombo vya habari vya Israel, na leo ni kesi yake inaendelea. Unajua leo anaingia kwenye ushahidi kwa siku ya tano, ushahidi wake unaendelea leo anatoa. Katika nilikuwa nafuatilia hapa asubuhi alivyokuwa anazungumza katika shutuma ambazo alikuwa anashutumiwa nazo, kwanza hapa ya asubuhi ilikuwa ni kuwa jinsi alivyokuwa anashughulikia vyombo vya habari, kuwa alikuwa anadhibiti vyombo vya habari kuwa viandike mazuri yake, yani kila kitu chake alikuwa. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa anavihonga, anakataa, anasema kuwa kwanza anachokiri kuwa vyombo vya habari vya Israeli haviandiki vile anavyotaka yeye, hilo amelikubali kuwa kila ukifungua chombo cha habari hata ambacho kinapokea ruzuku ya serikali na chenyewe kinaandika kwa mrengo wa kushoto, kwa mrengo wa kushoto. Kwa hiyo alitaka kuweka vyombo vya mrengo wa kulia, hilo amekubali. Sasa hii ya kusema unaweka vyombo vya mrengo wa kulia ndio ile unaenda kudhibiti taarifa. Alivyokuwa anazungumza kuvishambulia vyombo vya habari vya Israeli kipindi cha nyuma kidogo hapa, katika shutuma alizowapa alisema nani wakati ule kina Eli Cohen, kina Braverman, unakumbuka wale watu wake walikuwa wamekamatwa na mamlaka wanashikiliwa. Alisema Netanyahu kuwa tuulize kuwa okay, wanafuatilia taarifa zilizovuja zimeenda kwenye ofisi ya waziri mkuu, tuwaulize nani alivujisha taarifa iliyokwenda kwenye Washington Post, The New York Times. Nani alivujisha ambayo ilikuwa imekwenda The New York Times? Unajua taarifa ile ya New York Times iliandika ukweli kuhusu mashambulizi ya Irani ndani ya Israel, kuwa taarifa ilivuja halisi ikaenda kuonyesha madhara, ndege zilizoharibiwa, watu waliojeruhiwa, watu waliokufa. Ile taarifa ndio ilivuja ikaenda kwenye The New York Times. Netanyahu akauliza nani alivujisha taarifa. Kwa hiyo mpaka hapa unaelewa kuwa udhibiti wa taarifa unakuwa ni mkubwa, ndio unarudi pale pale kwenye ile friendly fire. Mfano, wiki jana askari watano wa Israeli walikufa Gaza. Kile kifo chao ni kilisababishwa na zile 105 zile Yasin RPG zile ambazo wanatumia Qassam Brigade. Yaani walikuwa kwenye jengo, lile jengo likalipuliwa na wale Qassam Brigade. Kwa hiyo askari watano wakafa.
Ile taarifa ilivyoripotiwa na upande wa Israeli ikasema kuwa askari wao wamekufa kutokana na mlipuko. Kariri maneno yangu, kutokana na mlipuko, sio wameuliwa. Yani eti ule mlipuko ndio uliosababisha kufa. Sasa mlipuko umetoka wapi? Yani wamefika wenyewe wakalipuka tu, mlipuko ukatokea wakafa nini? Hawakiri kuwa wameuawa kutoka kwenye. Ndio unarudi kwenye hicho ambacho nilikuwa nakizungumza. Marekani anazungumzia kuhusu friendly fire. Yani Marekani anachotaka kutuaminisha kuwa ndege zake ziliruka. Unajua kulitokea mashambulizi kule, hawa Wahuthi walishambulia Israel kama mara mbili mara tatu kwa wiki moja. Sasa mara ya mwisho Israel alishambulia ilikuwa Alhamis, akapiga mpaka Sanaa, mnakumbuka, akapiga kwenye sehemu za kuzalishia umeme. Ni kosa kisheria. Ukienda kwenye mkataba ule wa vita wa Geneva hauruhusu. Ndio maana Ukraine, ndio maana Urusi wakigusa tu kwenye nishati za Ukraine, dunia nzima inapiga kelele kuwa au kwa nini umegusa hapo. Lakini Israel alienda kupiga kwenye sehemu hizo, na ambapo sehemu hauruhusiwi kupiga vitu kama hivyo, nenda kapige sehemu. Ni kama vile kinachofanyika Gaza, kuwa kule ni halali, piga kwenye vyanzo vya maji, piga shule, piga hospitali. Kama Al-Adwan Hospital iko kwenye mzingiro wa zaidi karibu miezi miwili hivi sasa, hakuna wagonjwa, kila no one care, yani hakuna hata mmoja. Sasa iko hivyo kuwa umepigaje. Sasa Marekani wanachotaka kutuaminisha kuwa eti wakati wao sasa wameenda kumjibia Israeli, kwa sababu Yemen alipiga Israeli, halafu Marekani na Uingereza wakaenda kujibu kumpiga Yemen. Yani mtoto alipigwa, kwa hiyo baba akaenda kumlipia kisasi, yani kaenda kumlipizia. Kwa hiyo Marekani walinyanyua ndege zao kwenda kushambulia Yemen. Walivyoenda kushambulia Yemen, eti zile meli za Marekani zilizokuwa chini zikaanza tena kushambulia ndege zao kwa bahati mbaya. Haingia akilini kwa sababu hawa Wahuthi hawamiliki ndege, hawana ndege. Vipi utakosea utasema hii ndege ya adui, adui gani? Katoka wapi? Maana unaweza kusema okay, by mistake kuwa bana tulihisi ndege ya adui. Hawana ndege, wao wanarusha makombora tu ndio wana. Sasa hiyo ndege ya kwako unaoishambulia alafu unakuja unatuambia kuwa was friendly fire, ni mtoto mdogo pekee anaweza kukubaliana na hili. Kwa hiyo tunaweza kurudi kwa hili. Mimi narudi kwenye taarifa ya Yahya Saree ambaye alitoa akasema kuwa wameangusha ndege ya F-18 ya Marekani kwenye Red Sea. Mimi naenda kukubaliana naye kwa hili swala, kwa kile ambacho tunachokiona, kwa ushahidi ambao unaonekana kabisa. Kwa sababu Marekani wanakiri kuwa ndege iliangushwa, lakini wanachokataa ni kuwa ndege ilipigwa na friendly fire, kuwa wao ni wenyewe walioidungua hiyo ndege. Kwa hiyo mimi sikubaliani na hilo la Marekani kuwa was friendly fire kama vile anavyotuaminisha. Mimi naamini kabisa kuwa ndege ilidunguliwa na Wahuthi, kwa sababu Wahuthi hawamiliki ndege, hawana ndege. Kwa hiyo sio rahisi kusema eti waliokuwa chini walishindwa kukariri kujua kuwa oh, hii ndege sio yetu au ya wenzetu, wakaishambulia. No, nakubaliana kuwa Wahuthi walirusha makombora ambayo yalienda kusababisha kuangusha hiyo ndege ya F-18 ya Marekani. Hiyo iko hivyo. Hiyo nyingine ya friendly fire tunawaachia wao na uongo wao ambao wanataka kutulazimisha tuamini kitu ambacho kiuhalisia hatuwezi kukiamini. Huo hakuna ushahidi wa namna hiyo. Kuna taarifa niliandika Instagram ambayo imetoka kwenye Royal News. Mimi nimeisoma kwenye Royal, lakini nimeona vyombo vya habari pia hata vya Israeli vimeandika kuhusu kile ambacho mke wa Bashar al-Assad, Asma al-Assad, ameandika kuwa anataka talaka yake, hawezi kukaa Moscow. Taarifa hii inapokuja ni lazima uichukue na kuichuja kuwa imeletwa na iko na nani na vitu. Vyombo vya habari vya baadhi ya media za Kiarabu still bado ziko na uhasama na Assad, huo upo. Lakini mara nyingi ninapozungumza kuhusu Syria huwa nasema kuna ukweli lakini chumvi inaongezwa. Ndio unarudi pale nilivyokuwa nakwambia kuwa vyombo vya habari mfano hata Al Jazeera wanavyozungumza, Qatar hawakuwa na uhusiano na Syria. Qatar ni juzi kaenda kufungua ubalozi wake, miaka 11 alikuwa hana ubalozi Syria, juzi ndio kaenda kufungua ubalozi. Kwa hiyo Qatar ni sehemu ya ile njama ya West ni kuhakikisha Assad anaondoka, hilo liko wazi. Qatar walikuwa hawampendi Assad. Kwa hiyo vyombo vya habari kama Al Jazeera kwa Qatar hapo vitakuwa against Assad, vinazungumza, ndio maana vimeshughulika. Unajua Al Jazeera walikuwa hawana hata ripota wao aliyekuwa ndani ya Syria. Ndio maana Hata walivyokuwa mwanzo wa vita, unaona maripota wao walikuwa nje ya mipaka. Tulikuwa tunazungumza na maripota waliokuwa Ordon kule Jordan, na waliokuwa mara nyingi walikuwa wanamtumia aliyekuwa kwenye mpaka wa Uturuki. Lakini hivi sasa unazungumza kuwa Mohamed Fali yupo, nimemwona leo alikuwa Hama, lakini unamuona na wengine na Kosem yule wa Uturuki nadhani alikuwepo, Zena Khodri ambaye ana mara nyingi anaongelea kutoka Lebanoni yupo ndani ya Syria. Kwa hiyo sasa hivi ndio wameingia, yani wanaweza kuripotia moja kwa moja kutoka ndani ya Syria, hawakuwa na urafiki wakati huo. So taarifa hii ni ya tahadhari, lakini ndani yake inawezekana ikawa na ukweli unaozungumzwa. Asma mke wa Bashar al-Assad, yeye ni Mwingereza Msyria, amemoa mwaka 2000, miaka 24 iliyopita, si kidogo. Kama watoto watakuwa na watoto wakubwa. Dr. Assad yeye alikaa sana Uingereza wakati akiwa daktari, kabla hajaja kuchukua, wala hakuwa mwanasiasa, hakutarajiwa hata kuwa rais. Baada ya kaka yake tu kuuawa ndio kufariki kwa ajali nadhani, ndio ikabidi yeye arejee kwa ajili ya kuchukua nafasi. Lakini Dr. Assad hakuwa kabisa kwenye hili, ameishi sana Uingereza. Yeye alikuwa ni daktari na alipenda masuala ya udaktari. Sasa taarifa hiyo inaonyesha kuwa mkewe baada ya kuondoka Damashki kwenda Moscow hajavutiwa na maisha ya Damascus, ya Moscow. Najiuliza, mbona aliweza kuishi Damascus miaka yote? Nini yani Moscow tuseme kuwa kumekuwa, inawezekana kila mtu na kwake. Unajua Syria ni kwake. Kiasili alikuwa na uraia wa Uingereza na Syria na amezaliwa London, na linawezekana likatokea hilo, sishangai, si mwanamke wa kwanza kusema labda amekuwa vile na nini na nini. Inawezekana ikawa imetokea vile na mwanamke akadai talaka, nataka nirudi kwangu. Nimeona comment za watu kule Instagram, wengine wanasema kuwa yule alikuwa shushushu wa M16 ya Uingereza, kwa hiyo ameishamaliza misheni yake, sasa anataka arudi kwao. Hakuna kinachoshindikana kufanyika. Hii dunia ina kila kitu ambacho kinaweza kikafanyika, lakini inafikirisha kuwa ni kuwa sasa Assad hawezi tena, yani havutii tena, yani ni kuwa turudi kuamini kuwa yule mwanamke aliolewa kwa sababu alikuwa ni first class, yani kuwa kwa sababu Assad alikuwa ni raia namba moja ndani ya nchi, huenda alifata. Kama alifata mali zilikuwepo wakati wote, labda angeamua wakati niache nivute mali zangu niondoke, na bado kuna maswali mengi ambayo hayana majibu. Lakini ile taarifa ya niliyoisoma imeenda mbali zaidi, ikaanza kutaja kuwa Assad amewekewa vikwazo ndani ya Urusi kutoka nje, kushiriki kwenye masuala ya kisiasa marufuku, yuko kwenye ulinzi mkali. Lakini imeenda ikasema kuwa mali zake zimetaifishwa, zimezuiliwa, dhahabu tani 270, cash dola bilioni 2, nyumba 18 zilizokuwa Moscow zimezuiliwa. Hili halinishangazi sana kwa wazungu, halinishangazi sana kuwa hili linaweza kutokea, kwa sababu kuzuilia au tuseme kuwa je, Assad alikuwa na hizi mali? Sio swali kuuliza kuwa Assad alikuwa rais miaka 24. Nje ya pale baba yake alikuwa rais kwa miaka 30. Kwa hiyo kumiliki hizi mali na kuwa nazo haishangazi. Inawezekana kuwa ni more than this, yani tunaona inawezekana ikawa zaidi ya hizi ambazo tunaweza kuzisikia. Na isingewezekana kuwa eti familia ya Assad kuwa eti iliondoka kwenye nchi alafu ikaenda kuishi uhamishoni kuwa haina chochote. Yani imeishi kuwa hawana chochote, wameamua kuishi kule, haiwezekani. Wameondoka na mali za kutosha. Ndio hizi zinawezekana kuwa, je, kweli zimezuiliwa? Hebu tufikirie kuwa Assad asiyetakiwa Syria, Assad asiyetakiwa na majirani zake, hivi sasa ana faida gani kwa Syria, kwa Urusi? Kwa Urusi muhimu ni kumdhibiti adui mwenye kufahamu mipango yetu. Kuwa hilo ndio tunaweza tukasema kuwa ni rafiki ambaye hivi sasa hana faida, tunaweza tukakaa tukamdhibiti. Ndio maana kuna mtu aliniambia mwanzo siku zile kuwa kwa nini kama Urusi alishiriki kumuondoa Bashar al-Assad alafu tena akampa hifadhi kwake akae, adui bora Au adui mzuri ni yule unammiliki kuliko adui ambaye haumiliki. Kwa hiyo kumweka Assad ndani nyumbani hivi sasa wanafuatilia kila hatua zake. Unakuta nyumba nzima mawasiliano yake yote yako recorded na yanafuatiliwa na kitengo maalum kimewekwa kabisa, kwa sababu simu kila kitu kinatoka kwao. Wameconnect moja kwa moja, kila kitu wanakiona, wanasikiliza kila anachokizungumza na kila mpango yote alionayo wanasikiliza. Hivi serikali ya Urusi tuseme kuwa okay, zile mali zipo, wanaweza wakamkabidhi Assad hizo dola bilioni 2 cash, wanaweza wakampa dhahabu hiyo tani 270, wanaweza wakampa. Nadhani wakati ule alipewa ofa ya Misri, alikuwa na ofa ya Iran, alikuwa na ofa ya Imarati. Ilikuwa ni uchaguzi wake aende wapi. Hofu ya kwenda Irani ilikuwa ni maybe kuuawa. Aliwaza labda inaweza ikamtokea kama ilivyotokea kwa Ismail Haniyeh, kiongozi wa Hamas. Na pia hata wanasayansi wa Iran wanauawa sana ndani ya Tehran. Kwa uadui aliojenga na Israeli, huenda Israeli wangemfuatilia kwa karibu na kutaka kumuua. Hilo lingewezekana kwa Tehran, lakini mali zake zingekuwa salama. Okay? Urusi ni mzungu, Urusi ni mzungu. Hilo libaki hivyo kuwa Urusi ni mzungu. Leo hii Assad ana faida gani na Urusi? Nawauliza, kwa sababu ni vigumu kumbeba tena Assad umrudishe Syria akatawale. Assad hakubaliki. Hata kama Urusi wana mpango wa kuja kuitawala tena Syria, hawawezi kuja kuitawala Syria kupitia mgongo wa Assad. Watamtafuta mwingine kabisa wamtengeneze, mwingine wamtengeneze ili ndio aje kutawala, lakini sio Bashar al-Assad. Kwa hiyo hilo limekaa hivyo, lakini taarifa hizi nimewambia kama vile huwa zinaongezwa chumvi. Inawezekana ana mali, ana hela ambazo, lakini zikawa sio kiwango hiki ambacho kimetajwa. Huenda zikawa tu ni fedha kiwango, na huenda ikawa taarifa pia sio halisi. Kumbuka wakati ameuawa Hania, taarifa zilizotoka vyombo vya habari vya Israeli wakati mtoto wake amekwenda Ankara kwenda kuonana na Erdogan, vyombo vya habari vya Israeli viliripoti kuwa Ankara imefreeze mali za Hania, imewanyima watoto wake, na ikataja ilikuwa kati ya dola bilioni 2 sijui bilioni 9, kati ya dola bilioni kadhaa ambazo zilikuwa kwenye benki za Ankara. Baadaye Ankara ikakanusha kupitia kwa waziri wa mambo ya nje Hakan Fidan, akakataa akasema kuwa hapakuwa na akaunti yoyote ya Ismail Hania hapa, wala hakuja huyu mtoto kwa ajili ya sijui kuchukua urithi wake, lakini alikuwa ameitwa tu na Erdogan kwa sababu Erdogan alikuwa rafiki yake Hania. Hilo ndio lilikuwa limempeleka pale. Kwa hiyo kuna wakati hizi taarifa zitakuja, lakini unatakiwa uchukue tahadhari kuwa ni halisi au sio halisi. Ndio sawa sawa na hizi taarifa zilivyokuja za Bashar al-Assad yeye na mke wake. Hatujui, muda utatupa majibu pale tutapoona yule mwanamke, kwa sababu amewasilisha malalamiko yake kwenye mahakama ya Moscow kuwa anataka apewe ruhusa ya kuondoka arejee London. Hawezi tena kukaa Moscow, havutiwi na kukaa Moscow. Kwa hiyo anataka mahakama imruhusu kwenda London. Kama hilo litatokea, tutaongea mengine zaidi, lakini kwa hivi sasa hatuwezi kuongea yote tukayamaliza, kwa sababu ukweli ni upi? No one knows, yani, ila aliyeamua kuliandika, kwa sababu vilivyoandika ni vyombo vya habari ambavyo vimekuwa na upinzani sana na Bashar al-Assad, ndio vimeandika zaidi hii taarifa kuwa iko hivi na hivi na hivi na hivi. Muda utatupa majibu. Nimeona kitu kimoja alafu kikanifikirisha. Syria. Jana walikutana waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan, alikuwa na Ahmed al-Sharaa, kiongozi wa HTS. Katika kauli ambayo alizungumza al-Sharaa ikanifikirisha. Anasema kuwa Syria itaruhusu jeshi pekee, mamlaka kamili ya kijeshi pekee ndio itaruhusiwa kumiliki silaha, sio kundi lolote wala jamii yoyote ambayo itaruhusiwa. Kwa hiyo akamention kuwa hata SDF wanatakiwa wasalimishe silaha zao. Hapa huu mchezo mimi ndio nautaka ni uone unapokwenda kuishia hapa kwa SDF, kwa sababu SDF silaha zote wamepewa na Marekani. Marekani amewafanya SDF kama chambo, kama anavyowatumia ISIS kuwepo ndani ardhi ya Syria, lakini SDF wanachofaidika nacho Ni kuwa wanapewa silaha na wamepewa baadhi ya visima vichache vya mafuta ambavyo wanafyonza mafuta wao, lakini asilimia kubwa ya visima vingi vya Marekani ambavyo vinalindwa na SDF ni Marekani anachukua mafuta. Sasa pale Al-Sharaa anapozungumza kuwa hatutoruhusu mmiliki yoyote mwingine silaha ndani ya Syria, inagonga alert kuwa Marekani atakubaliana na hili. Ndio maana kwenye bandiko langu nililoweka ya YouTube muda fulani uliopita nilizungumza kuhusu kujipenyeza kwa Uturuki kutaka kuimiliki Syria kisiasa, wakati kiusalama na masuala mengine Israel ikajipenyeza kwenye masuala ya usalama, lakini nchi itaendeshwaje? Kwa sababu ushawishi wa Uturuki unaweza ukaishia kuwa ushawishi wa kisiasa, licha na yeye kuwa na vikosi vya askari kule wanapigana na YPG na PKK kule pembeni. Je, anataka afaidike kwa njia gani? Nenda Iraki kaitazame. Marekani alijikita kwenye masuala ya kiusalama ndani ya Iraki, kuweka vikosi na askari na nini, baada ya kudondoka serikali ya Saddam Hussein. Irani akaenda akajipachika kwenye mifumo ya kisiasa, akaanza kucontrol serikali ya Iraq vizuri. Leo hii anayefaidika sana na Iraq ni Iran, kwa sababu wanasiasa wa Iraq wengi wanapokea, wana connection na Iran. Kwa hiyo Irani hatumii nguvu kubwa sana kwenye serikali ya Iraq, kwa sababu mambo yake mengi yanafanikiwa kwa sababu wanasiasa aliowaweka wanaotokana na yeye wanafanya kazi. Ni kile kile alichokifanya Israel kwa kupachika wanasiasa wanaomuunga mkono kule Marekani na kuliendesha dubwana la Marekani. Ni hivyo hivyo alichofanya Iran kujipachika kwa Iraq kuendesha siasa. Sasa Syria tunaenda kuona drama moja au tunaenda kuona sinema moja ambayo hukuitarajia kuiona. Kutazuka vita nyingine kubwa sana kwa hili hili swala la silaha, kwa sababu itapofika muda wa SDF wasalimishe silaha, SDF watagoma. Watagoma kusalimisha silaha kwa sababu wakati wao wanakubali kusalimisha silaha na bado wanaahidiwa na serikali ya Syria kuwa watapewa ulinzi na serikali ya Syria, hali ya kuwa maisha yao bado yanaishi kwenye mipaka ya Uturuki, na Uturuki bado anaamini YPG na PKK ni mazao ya SDF ambao ni vikundi vya kigaidi. PKK wako tayari kusalimisha silaha au wataamua kuondoka Syria? Wanakwenda wapi? Wanavuka mpaka kwenda wapi? Iraq, Jordan, au wanaingia tena upande wa pili wa Uturuki? Hii ni pressure ambayo inamfaidisha Uturuki. Ndio maana Sharaa alizungumza mbele ya Hakan ili swala la usalimishaji silaha na likaungwa mkono na Uturuki, kwa sababu Uturuki ataenda kufaidika kuwa yeye atakuwa na vikosi mpakani vyenye silaha, wakati wa SDF watakuwa wamepokonywa silaha, PKK watakuwa hawana silaha, YPG hawana silaha. Kwa hiyo tishio kwake litakuwa limekwisha, hapatakuwa na tishio la ndani ya nchi yake. Hiyo inamfaidisha. Lakini kama SDF watakuwa hawana silaha na vikundi vyote vipokonywe silaha ikiwemo ISIS, yani jeshi pekee la Syria ndio litakuwa linamiliki mipaka yote na silaha zote. Marekani anabaki Syria kufanya nini? Anabaki Syria kufanya nini? Kwa hiyo huu mwelekeo ndio mwelekeo wa kwenda kuanza kuvurugana. Nilisema wakati ule kuwa Sudani ilivurugika baada ya kauli ya Abdalla Hamdok. Kauli tu ya Abdalla Hamdok aliyekuwa waziri mkuu kusema kuwa tutapokamata madaraka kamili, kwa sababu ilikuwa ni muda ambao jeshi linahudumu, baadaye jeshi lirudishe madaraka kwa raia, miezi 18 ya mwanzo. Ilikuwa imebaki muda mchache jeshi lirasimishe mamlaka kwa raia. Alivyosema Abdalla Hamdok kuwa tutaporasimisha madaraka yetu ya kiraia mikononi mwetu, tutahakikisha tunaheshimu sheria za kimataifa na tutawafikisha kwenye vyombo vya na mikono ya kimataifa wote wanaoshukiwa kuhusika na vurugu kuanzia zile za Darfur. Tutamwasilisha Omar al-Bashir kwenye mahakama ya ICC na walioshiriki naye. Ilikuwa ni kauli ya kujichongea. Hamdan Daglo ameshiriki kwenye vita akiwa yeye ndio kiongozi wa Janjawid. Janjawid alikuwa kiongozi. Dagalo ameshiriki. Huyu Burhani ameshiriki akiwa mmoja wa majenerali wa jeshi ameshiriki. Kwa hiyo kusema kumchukua al-Bashir maana yake unamchukua Dagalo, unamchukua na Burhani, wote unawawasilisha. Ndio maana walishirikiana kumpindua. Yani ndio maana walishirikiana kumpindua. Hakupinduliwa na mmoja, walishirikiana Dagalo na mwenzake wakaamua kumpindua kwa sababu walishirikiana.
Sasa hiki ndio kinachoenda kutokea Syria, kuwa kama kweli HTS wanataka utulivu, mimi nataka wakanyage moto hapo hapo, kuwa tunataka vikundi vyote visalimishe silaha. Tuone vikundi vitasalimisha silaha, kwa sababu kuna watu wanataka kufaidika na matatizo hayo. Sasa Uturuki anamchochea Syria ashikilie hapo hapo kuwa kanyaga mafuta hapo hapo, silaha zisalimishwe. Asanteni.